Nataka niwahakikishieni tukio hili ni mwanzo tu wa mambo mengi ambayo sekta ya madini itafanya kwenye mkoa wa Geita. Tumewaambia hapa na katibu mkuu ameeleza, tutajenga jengo moja zuri la kisasa na fedha zimepangwa. Mheshimiwa Msukuma amewaeleza, tulienda kwenye kamati kuomba fedha hizo, walitupatia, na hatutajenga tena kule tulikokuwa tunasema, tutajenga hapa. Tutajenga hapa hapa kwa sababu ni maeneo haya haya, huduma zote ziwe eneo moja kuliko kusambaza huduma kwenye maeneo mbalimbali. Na naomba niwape taarifa, bilioni 4 na milioni 500 tayari zipo na ujenzi wenyewe unaanza. Hivi tunavyozungumza, uchambuzi wa kumpata mkandarasi tuko hatua ya mwisho. Tunamwamini Mungu ndani ya wiki 2 mkandarasi atakuwa ameshafika site kwa ajili ya ujenzi. Fursa hii itakapokuja itatoa huduma pia ya ajira kwa vijana wetu. Niwaombe wale watakaopata fursa ya kujenga au kufanya kazi wajenge kwa uaminifu, fanye kwa uaminifu, miradi mingi zaidi inakuja. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nataka nimalizie ili tufanye zoezi hili. Yameelezwa hapa mambo. Sekta yetu ya madini ilikotoka mbali, imepita misukosuko mingi. Bahati mbaya sana sekta yetu kuna wakati inatawaliwa na hisia na mitazamo kuliko hali halisi. Kuna watu wenye uwezo wa kueleza sekta ya madini vizuri zaidi kuliko hata wataalamu wa sekta ya madini. Na bahati njema wanaaminika sana. Bahati njema tulionayo kwenye mkoa wako, katika mikoa ambayo ina migogoro ya madini, mkoa wako hauna migogoro mingi. Ni mkoa ambao wachimbaji wake wanajitambua. Na mwenye rais wa FEMATA, naomba unifikishie salamu zangu kwa Gerema. Tunapongeza sana kwa kumaliza migogoro mingi sana hapa Geita. Hatutumii nguvu nyingi kuja kuhangaika na migogoro. Ilibaki migogoro kidogo Mbogwe, nadhani yenyewe imepungua. Lakini nalinganisha Geita na maeneo mengine, kuna mahali pengine unakuta wilaya nzima au mkoa mzima kwa mwaka mzima inachimbwa kilo 1, lakini migogoro na gharama mnayotumia kutatua migogoro ni zaidi ya dhahabu mnayoipata.
Mheshimiwa Waziri, nimepokea taarifa iliyokuwa inasomwa hapa, na kama ambavyo mmesema, nimejifunza kuwa jambo hili ni mapinduzi kwa sababu ni la kwanza kufanyika katika historia ya Wizara ya Madini, lakini na taasisi ya GST. Lakini kizuri ambacho sisi tunaendelea kushukuru na kupongeza ni kuwa mapinduzi hayo yameanzia katika mkoa wa Geita. Tunashukuru sana waveja sana. Lakini najua pia ukufanya kwa bahati mbaya Geita, umefanya kwa sababu ya sifa ya mkoa wa Geita kuwa inaongoza kwa uzalishaji wa dhahabu. Kwa hiyo tulistahili na wewe umefanya sawa sawa. Na mimi niendelee kutoa wito kwa wachimbaji. Kituo hiki kimeanzishwa kwa ajili yetu, tuje tukitumie. Tuje tukitumie. Tumepunguziwa safari, tumepunguziwa gharama ya kusafiri, tumepunguziwa muda wa huduma. Kwa hiyo sasa kazi yetu ya shukrani kwa Mheshimiwa Rais wetu ambaye ameridhia kituo hiki kijengwe ni sisi kuja kukitumia. Lakini kipekee kabisa niendelee kushukuru wizara kwa hayo matumaini mengine ambayo yako mbele yetu, ambayo tumeambiwa siku ya leo kuwa zimetengwa fedha zaidi ya bilioni 4 kwa ajili ya kujenga ofisi kubwa ya madini ambayo itatoa huduma nyingi au kama sio zote katika mkoa wa Geita kama kituo cha kanda ya Ziwa. Kipekee kabisa niendelee kutoa shukrani nyingi kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia hela hizo zije katika mkoa wetu wa Geita. Najua kuwepo kwa kituo hicho, sikia na kauli mbiu yetu inasema Geita dhahabu, utajiri na heshima. Maana yake tunataka mashokoro ya namna hiyo, hayo magorofa yatuletee heshima katika mji wetu wa Geita.